Kutoka Kilifi sasa tunaelekea kwenye kaunti ya Nakuru ambapo naibu rais William Ruto, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula wanazuru kaunti ya Nakuru kwa mkutano wa kwanza wa kisiasa tangu kutangaza kufanya kazi pamoja siku ya Jumapili. Sasa hivi tunaungana moja kwa moja na mwanahabari mwenza Jeff Kirui kwa mengi zaidi kuhusiana na ziara hii huko Nakuru. Jeff, kama unanipata vizuri, ni yapi ambayo yanatarajiwa kwenye mkutano huu sasa hivi?
Naam, asante sana Hadia. Tuko katika kaunti ya Nakuru, uga wa ASK hapa katika mji wa Nakuru, na mwendo wa saa 6 adhuhuri tunatarajia naibu rais William Ruto ambaye atakuwa anaandamana na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula kwenye mkutano wao wa kwanza wa kisiasa ambao unang'oa katika kaunti hii ya Nakuru kabla ya kuandaa mikutano mingine ambayo yanatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Bungoma kisha kaunti ya Kiambu. Mkutano huu unajiri baada ya mkutano ama maafikiano kati ya kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na naibu rais William Ruto kushirikiana kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti, tarehe 9 Agosti, kwenye uchaguzi huo mkuu ambao kulingana na wadadisi wa masuala ya siasa wamesemekana kwamba huenda ikawa ni kinyang'anyiro kati ya farasi wawili, na ni upande wa naibu rais William Ruto na pia upande wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga chini ya vuguvugu la Azimio la Umoja. Na hivi sasa napata tu kukupea tu taswira ya hali ilivyo katika uga huu wa ASK mjini Nakuru. Wafuasi wa chama cha UDA pamoja na wafuasi wa chama cha ANC na Ford Kenya wamewasili hapa wakimsubiri kinara ama viongozi hao watatu ambao watawasili mwendo wa saa 6 adhuhuri. Hivi sasa naibu rais pamoja na wabunge wa ndani wake wako katika kaunti ya Baringo, eneo la Eldama Ravine, kabla ya kuelekea katika kaunti hii ya Nakuru. Kumbuka kwamba hivi sasa ama kinachokula kichwa wanasiasa hawa ni jinsi watakavyoamua ni nani atakayepeperusha bendera ya muungano utakaobuniwa chini ama kati ya vyama hivi vitatu ANC, Ford Kenya na UDA, ikizingatiwa kwamba ilivyo sasa naibu rais William Ruto anazuiliwa kikatiba kuwania kwa mara nyingine kuwa naibu wa rais. Na hivi sasa kuna mmoja wa waandalizi wa mkutano huu katika kaunti ya Nakuru, Bwana Kimani Ngunjiri ambaye ni mbunge wa Bahati. Mheshimiwa, mkutano huu una umuhimu gani haswa ikizingatiwa kuwa tunaelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti?
Mkutano huu una mpango mzuri sana wa kutengeneza serikali ambayo inakuja, kwa sababu tumesema tutaweza kutengeneza barabara, tutengeneze damu, tutengeneze mashule, lakini hii tunataka kupanga pesa mfukoni, bottom up. Kama mwananchi hana pesa kwa mfuko, hata tujenge damu, tujenge barabara, it's all useless. Kwa hivyo hii mkutano, wakati tumeshikana na Deputy President, anasema bottom up. Musalia Mudavadi anasema tusidanganyane, pesa mfukoni. I think that's why we are talking. So we talk with our people, waelewe na waelewe wale wengine, kwa sababu tunaenda kwa uchaguzi, ili waweze kuamua.
Na mnaomba pia kuzungumza na mbunge mwenzako hapa Bwana David Sankok, kisha nitarejea kwako. Huyu ni mbunge maalum kutoka kaunti ya Narok, Bwana David Ole Sankok.
Yes.
Naona umejaajaa katika kaunti ya Nakuru kwenye mkutano huu wa kwanza. Huu mkutano tukielekea uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti una umuhimu gani?
Ya kwanza hii ndio earthquake, na uliona jana earthquake mpaka parliament imesha tetemeshwa, na unaona leo Nakuru tumekuja kwa sababu hii is the most cosmopolitan county in our country. That is why we are here in Nakuru. Na wacha niwaeleze, ni kama uchaguzi uliisha wakati ambao wa Jumapili, wakati kulikuwa na earthquake ya Musalia Mudavadi wakiungana na William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo ni kama uchaguzi tumeshamaliza. Wale ambao wana occupy State House wafungane virago, waanze kuondoka, watuachie nyumba ya State House tupake rangi kidogo ndio tupate kuingia.
Naam, asante sana. Haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa wabunge ambao wamefika katika uga huu wa ASK hapa jijini Nairobi. Tutakuwa tunazungumza na baadhi yao. Ukiona upande wangu wa kulia kuna baadhi ya wabunge ambao wamejaja hapa wanasubiri hafla kuanza rasmi. Baadhi ya wale waliopo hapa ni wale wanaogombea pamoja na wale wabunge ambao saizi wanahudumu, maseneta na magavana pia watakuwa katika eneo. Kuna kijana hapa ambaye yuko na mimi hapa pia atatuelezea zaidi. Naomba utufahamishe jina lako.
Kwa majina naitwa Collins Chemenjo.
Mimi ndio chairman wa Rift Valley Youth na Ruto and pia one of the UDA youth.
Kuna vuguvugu linalojiri, vuguvugu linalojumuisha naibu rais William Ruto, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na Ford Kenya. Wewe kama kijana, ni masala yapi ambayo wewe unataka yaangaziwe na wanasiasa? Kumbuka kwamba kuna baadhi ya vijana wanasema kwamba serikali zilizopo zimewatelekeza.
Kwanza kabisa nataka niseme challenge ambaye vijana wana experience kwa sasa ni employment. Hiyo ndio issue. Kwa hivyo combination ya ANC, Ford Kenya na UDA, hizo manifesto zao ambaye wako naye, nataka wahakikishe ya kwamba vijana wamepata kazi through hiyo agenda zao, such that vijana maisha yao itaenda juu. Na pia nataka niambie hawa the three combination ya kwamba wanapofanya siasa yao wafanye siasa ya amani. Haswa sisi hapa Rift Valley tumejipanga, tunasema raundi hii kazi yetu tuko na amani na hatutaki vuguvugu yeyote.
Naam, asante sana. Hadia, haya ni baadhi ya maoni ya wakazi kutoka kaunti hii ya Nakuru. Tutapata haswa malengo na pia tupate kujua haswa kauli mbiu ya muungano huu unaojiri, muungano unaoleta pamoja vyama hivi vitatu kitakuwa kinalenga kutimiza haswa, ikizingatiwa kwamba imesalia takriban siku 194 kabla ya uchaguzi huo mkuu wa tarehe 9 Agosti. Hadia.
Naam, asante mwenzangu Jeff. Na mtazamaji, kama ulivyomsikia mwenzangu Jeff, tutakuwa tunaendelea kufuatilia taarifa hiyo kwa karibu tuweze tu kusikia matazamio ni yapi kutokana na uswaiba huo ambao ulibuniwa juzi siku ya Jumapili.